Oh, blaza. Blaza. Sasa blaza unakimbia nini? Bwana tushana.
Mdogo wangu, siku hizi hiki kijiji kimebadilika sana. Mdogo wangu, kuna uchawi sana hiki kijiji. Kuna mzimu wa Lupe unatusumbua sana mdogo wangu. Kwa hiyo sio sehemu salama hapa kijijini kipindi hiki.
Sasa huo mzimu wa Lupe sawa, mzimu wa Lupe. Wewe unakimbia huo mzimu uko wapi? Wewe unatoka zako huko mbio, unasema mzimu wa Lupe. Hakuna hata mzimu wa Lupe, wewe unakimbia kimbia, unakimbia kimbia nini?
Hamna mdogo wangu, hivyo vitu vipo. Huko nilikotokea nimeviona.
Mitishungi oye! Mitishungi oye! Asanteni sana. Mwenyekiti, karibu sana kwenye kikao chetu. Leo ni siku ya maamuzi, kikao chetu kipo kwa ajili yako. Karibu sana.
Mitishungi oye! Mitishungi oye! Asante sana ndugu mtendaji. Leo wananchi wa Mitishungi ni siku ya maamuzi kuhusu ndugu yetu Mzee Mdundo. Nimesikia kero zenu nyingi. Sasa nataka nipate majibu kutoka kwenu nyinyi wananchi kuhusu mzee wetu Mzee Mdundo.
Safi sana mwenyewe. Safi sana. Ndio. Kazi hapo. Hapo hapo.
Sasa leo nipo hapa kusikiza kero zenu na kuchukua maamuzi juu ya Mzee Mdundo. Mitishungi hoye! Mitishungi hoye! Sisi serikali tupo pamoja na nyinyi.
Tawile.
Kuna mtu yoyote ana mchango kwa hili tukio linalofanyika hapa?
Sana tu. Mengi hapo. Mengi hapo. Mzee huyo tumechoka mengi.
Sasa basi, kabla tujachukua maamuzi, nataka niwape nafasi wanakijiji wenzangu kuchangia Mzee Mdundo kwa matukio aliyoyafanya. Mitishungi hoye! Sasa karibuni sana wananchi wa Mitishungi, na hapa nafasi aliyekuwa tayari kuonesha ushirikiano basi anyoshe kidole. Karibuni sana wanakijiji wenzangu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachokuomba huyu mzee huyu tumemchoka, yaani tumemchoka, tumemchoka, tumemchoka. Kwa hiyo tunachokuomba ahame kijiji hiki basi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuomba huyu mzee ahame hapa kwenye kijiji, atatumaliza, hatumtaki hapa kijijini yana. Hilo tu la kwangu.
Kuna mwingine yoyote? Karibu mama.
Mimi vile vile naomba atoke. Hatumtaki mzee huyo mlakatili. Hakuna alichotufanyia hapa kijijini. Aondoke.
Asante sana. Karibu kijana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima yako naomba mnikabidhi mzee Mdundo huyu. Iwe kama kwenda kumtupa, iwe kwenda kumficha, iwe kwenda kumkata shingo yake hiyo, majukumu yao niacheni mimi.
Mimi ninaomba msiende kumuua, isipokuwa tumuhamishe hapa kijijini. Tukifanya hivyo tutakosea. Naomba hilo la kwangu.
Kwa majina ninaitwa Kasim Saidi Mohamed Mkula. Mimi mwana kijiji wa hapa hapa kijiji chetu cha Mitishungi.
Ndio.
Na nyote mnanifahamu mimi nilikuwa msaidizi wa Mzee Midundo. Lakini mpaka sasa hivi, mpaka mimi mwenyewe lazi huyu mzee hafai.
Aondoke. Ndio.
Lakini kuanzia leo ninasema kwa upande wangu ninaungana na nyinyi wanakijiji wenzangu, afukuzwe, hatakiwi hapa, hatumtaki mchawi. Mimi nilikuwa ninamwangalia mzee kila siku, tunakwenda katika mizimu, nakuta makaango ya nyama, ambia nyama haya yanatoka wapi? Anaambia anakuja inaletwa mizimu, hana cha mizimu, hana chochote. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimebwaga manyanga, sina habari naye, sina mpango naye, na aondoke katika kijiji. Aondoke, aondoke, sina hamu naye tena, aende.
Ndio. Wewe.
Mitishungi hoye! Mitishungi hoye! Sasa ndugu wananchi, kwa mawazo yenu, hata mimi nipo pamoja na nyinyi, nipo sambamba na nyinyi, lakini hatuwezi kuchukua maamuzi ya kumuua huyu mzee. Huyu ni mwananchi halali, ana haki zote za kulindwa. Sisi kama serikali tumeamua huyu mzee tumhamishe kumpeleka kijiji kinachofuata, kwa sababu hakuna matukio yoyote tuliyoshuhudia kama mzee Mdundo ameua. Sasa basi, kama tupo hapa katika mambo ya maamuzi, huyu mzee tumekaa na kamati yangu ya serikali ya kijiji hiki cha Mitishungi, huyu mzee tumhamishe kwenye kijiji cha jirani. Kesho Mungu akipenda, mzee Mdundo asubuhi watamchukua mgambo, watampeleka kijiji kinachofuata. Mitishungi oye! Mitishungi oye! Asanteni sana.
Wewe utumuue kabla ya kumhamisha, utumuue kwanza afu tumhamishe. Yaani anatakiwa uliwe hapa hapa, siku hapa hapa. Usimhamishe, ukimhamisha huko ndio ugonjwa wake ule unaendelea. Tumhamishe huyu, tumuue tu hapa hapa.
Tusiwe na jazba, tusiwe na jazba. Hapa tupo katika mwembe maamuzi. Natoa nafasi nyingine. Karibuni. Haya, ndugu mwananchi, simama.
Nasema hivi kwamba huyu mzee Mdundo sijui mzee nani, mimi simuelewi wala nini. Huyu mzee Mdundo anatakiwa hapa huyu, kwa sababu kazingua hapa kijijini na endelea kuzingua. Huyu mzee Mdundo anatakiwa kuntawanya maini na matoke, yetu tumeweka mbali mbali. Yaani huyu hakuna kunchelewesha. Ngoja mimi nioneshe mfano kuntawanya. Yaani huyu anazingua ujue.
Ndugu wananchi, tusiwe na jazba. Asanteni sana, asanteni, asanteni sana. Mitishungi oye! Mitishungi oye! Tusiwe na jazba, tusiwe na jazba. Hapa tupo katika mwembe maamuzi. Tupo katika mwembe? Tupo katika mwembe?
Acha fujo, kwani serikali zishachukua uamuzi?
Sikiliza.
Sio nisikilize.
Yaani nikwambie kitu wewe mama mtu, kwanza kuwa mpole. Yaani hawa watu kama hawa tunafanya maamuzi si wenyewe. Kabla ya serikali, achana na habari hizo.
Hiyo sio tabia nzuri.
Wewe unafeli wapi? Maisha gani unaishi?
Sisi kama serikali tushachukua maamuzi tayari, kwa sababu la kwanza serikali haiamini uchawi, na kama haiamini uchawi, hatujaona mzee Mdundo matukio lolote lile la kichawi amelifanya. Kwa hiyo mgambo, mchukue mzee Mdundo, endelee mpaka nyumbani kwake, angalia cha kuchukua chukua, ili kesho tumsindikize kumpaka kijiji kinachofuata. Asanteni sana, na kikao nimekifunga.
Babu, hivyo ndivyo ilivyo, na sikupewa fursa hata moja ya kujielezea neno lolote pale kijijini. Kwa hiyo mimi nilishika njia nikaondoka. Kwa hiyo babu, karibu makazi mapya, na twende zetu nyumbani, tutaongea zaidi kutakavyokucha.